Ile Kibu yani nafasi za wazi anakosa, anashindwa kufunga, na maana kwamba uwezo wake ni mdogo. Kama ushaona kwa mchezaji uwezo wake ni mdogo, kwa nini usitoe mapema ufanye sababu ili tupate matokeo? Hii Simba ni timu kubwa na sisi tunaumia mashabiki. Tunanunua jezi kama hivi 45,000. Japokuwa maisha yetu magumu hivi hivi, familia zetu hivi zinatutegemea, lakini tunajiforce tunanunua jezi kwa sababu tunaipenda timu. Lakini bana namna hii kila siku sisi tunakosa imani.
Nataka kusema Yanga leo mlikuwa mnaweza kumpiga Yanga leo.
Ndio uwezo ulikuwepo, yani uwezo ulikuwepo, sema wachezaji wetu, uchanga wa wachezaji wetu kila siku makosa wanayofanya wenzetu wa makosa wanayofanya sisi tunawafanya sisi makosa haya wanatumia. Kwa nini? Kusajili sio tatizo bro, unasajili ili upate matokeo, sio unasajili unafungwa kila siku nini?
Usajili ni mbovu kwamba.
Ano, simaanishi usajili ni mbovu, usajili ni mzuri, lakini mimi naamini kwamba sababu uwezo wake mdogo wa kumfunga Simba.
Kwa hiyo shida sio wachezaji, shida ni
Ano, shida si wachezaji, ila ni baadhi ya wachezaji wachache ambao wanaiumiza Simba, na kocha pia uwezo wake ni mdogo wa kuto kuifunga Yanga, hawezi kweli mpaka dakika hii hawezi, kwa sababu katika makocha kwa misimu hii kadhaa ambayo amefungwa mara nyingi na Yanga ni Fadlu Davids.
kocha. Unataka kusema hata mkikutana na Yanga kwa mara nyingine tena mtafungwa?
Tunafungwa kwa staili hii, tunafungwa hata tukikutana naye mara 10 tunafungwa kwa upuzi kama huu.
Kwa hiyo kusema kocha Fadlu hafai Simba.
No, yani atakiwa abadilike mbinu zake, yani akae chini afikirie nini maana nini aweze kufanya juu ya Yanga, kwa sababu kila tukikutana na Yanga lazima tutafungwa kwa staili kama hii, lazima tutafungwa. Na atoa akajua sisi ndio tunaumia, sio wao. Wao wanalipwa pesa kibao, sisi hatulipwi, lakini bado tunaumia kwa sababu sisi mashabiki hatuwezi kuhama. Mchezaji atatoka hapa tena kwenda kwenye timu nyingine, yeye ana enjoy, lakini sisi bado maumivu yataendelea kututesa siku hadi siku. Na halikadhalika wao wenzetu Yanga ukikutana nao lazima watakupigia kelele, ni kitu ambacho kinaumiza.
Kwa hiyo kusema Yanga wanawazidi kila kitu.
No, yani simaanishi kama wanatuzidi kila kitu, hapana. Wanatuzidi vitu vichache tu, upumbavu wa watu wachache ndio wanatuzidi.